Basi toa location, toa kodi, someka. Wapi bata lipo, wapi loki naeleweka, na pesa nyingi mpaka natamani jiteka. Zile matoni wapo king, Stone ka Jamaica ni madore mamodo na bozida kijo. Nani anaweza piga vesi kali kahi?
Hakuna.
Mi, nani anaweza piga biti kali kahi?
Yeah.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Wanasema 3 2 1 0, mabibi na mabwana, wasichana kwa vulana, wadaiwa kwa wakudai. Karibuni sana, hii ni Kasaco Media na hapa tupo kwenye chaka la wapambanaji, nikiwa na mshikaji wangu anaitwa TT kama T, au sio?
Yep.
Welcome back again. Mambo vipi mwanangu?
Poa poa.
Kama kawa.
Fresh.
Maisha vipi?
Kama kawa.
Ah, sawa mwanangu, mwili umekaa vyema eti. Mazoezi sana au nini?
Mazoezi sana.
Eti. Mambo anasemaje lakini?
Mambo yako poa kabisa.
Drip check yako imekaaje? T-shirt hicho, kishati nini?
Hii hapa alininunulia. Sijanunua mimi.
Nani huyo mzee?
Kuna mshikaji tu alinitunuku za.
Alikutunuku.
Yeah.
Kizagazaga chini hicho bei gani?
Hapo penye sijui. Maana niletewa kama zawadi tu nikapokea.
Kweli.
Yeah.
Hizo kacha
3,000 tu ama 6,000 hii.
3,000 hili. Kwa hiyo hapo umevaa 3,000 yako. Au sio?
6,000. Zipo mbili hapa.
6,000. Okay.
Yeah.
Karibu sana kwenye chaka la wapambanaji ukiwa na mimi Shut Update. Sijui unajisikiaje kuwa hapa?
Najisikia furaha sana.
Kweli.
Yaani poa tu, mambo yote yako poa.
Yeah, okay.
Yeah.
Karibu sana. Eh bana, hivi karibuni ulikabidhiwa tuzo mzee. Ilikuwaje baada ya kupokea tuzo?
Nilijisikia furaha sana. Kwanza nilistahili.
Okay.
Ya, tuseme hivyo.
Okay.
Maana wasingenipa mimi, sijui kama ukweli wangeuficha wapi.
Kweli.
Yeah.
Unahisi kwa nini ulistahili? Kwa sababu hatujaona kazi zako sana mzee, hata kama uliacha EP.
Mwaka jana nilifanya kazi vizuri.
Okay.
Mwaka jana nilikuwa poa kabisa. Mpaka sasa bado najiandaa.
Okay.
Plani zipo nyingi. Hivi soon tu mtaona.
Kazi itaanza.
Yeah.
Lakini kuna namna ni kama unabaki peke yako hivi kwenye marappers ambao wanafanya vizuri. Sijui huwa mnakaa vikao, mnashauriana au unawahimiza wengine.
Hamna. Mimi sinywi pombe.
Okay.
Yeah. Nahisi kilichowapoteza marapa wengi hapa ni kutumia vinywaji vilevi, bangi sana.
Kweli.
Mimi nimetulia.
Lakini wengi wanaamini sana, hasa sasa nyinyi marappers mnaamini kwamba ukitumia kilevi kidogo kunakuwa na vibe, mtu unachana vizuri ukiwa studio, ukiwa location, vitu kama hizo. Haujawahi hata kurubunika na wewe kufanya hivyo.
Hamna.
Lakini uliwahi kutokea mtu akakushawishi fanya hivyo?
Yeah, ipo hiyo sana. Wanaambia kwamba wewe ni rapa, ukitaka vibe sijui nini, uko unavuta vitu nini, lakini mimi siwezi. Hiki ni kipaji changu. Kwa kuna muda tu vibe inanijia tu bila kutumia chochote.
Okay. Okay.
Yeah.
Sasa kuna uandishi wako unazingatia nini mwanangu?
Mimi kwenye uandishi niko vizuri, ndio maana nakwambia kwamba ni kipaji. Maana hata sasa hivi tunaweza tukaingia studio nikafanya kazi vizuri bila hata kuumiza kichwa.
Freestyle mzee.
Yeah.
Unazigonga sana.
Sana.
Lakini ukitulia na kalamu yako kaandika hapo ndo unakuwa unaua sana.
Sana.
Eti.
Hapo inakuwa vyema sana.
Matamanio yako ni kupiga na msanii gani collab?
Wengi sana.
Hey.
Yeah, mimi nani naona mbali.
Unaona mbali.
Kwa hapa mchawi hela tu.
Mchawi hela. Role model wako ni nani mzee?
Mimi nasikiliza marapa wengi sana.
Okay.
Wengi.
Hivyo kwenye top 5 yako wanakaa marapa wangapi hapo? 9 na 9 na 8.
Namsikiliza sana, kuna Billnass. Kuna msanii anaitwa Bando MC.
Bando MC, yeah.
Ya, hao nimewaweka mbele sana.
Kweli.
Kuna nani yule Fidichu?
Faridi Kubanda. Yeah.
Huyo Fidichu, kuna Toxic Fuvu.
Baba wa hip hop. Yeah.
Wapo kama hao. Kuna rapa mwingine hivi sijui siku hizi yuko wapi, lakini mimi namkubali sana Manengo.
Manengo.
Yeah.
Ah, sema Manengo amepotea sana Manengo. Siku nyingi sana Manengo asikiki nini vitu kama hizo. Kwa hapa nyumbani kuna collab wote ambao umeandaa nini na msanii wa hapa?
Hawajanishawishi.
Hawajakushawishi. Yaani mpaka mtu akushawishi anatakiwa kuwa na vigezo gani, anatakiwa wa namna gani yani?
Awe anafanya kinachoniridhisha mimi.
Okay.
Lakini anachokifanya bado hakijanikaa akilini.
Kwa hiyo unahisi kwamba ukifanya collab na mtu hapa nyumbani kuna namna unamkili ndio maana hutaki, hawakupi challenge.
Yeah. Ila hapo tunaongelea kwa marapa, sio kwa watu wengine.
Da. Kwa marapa yes, so kwa
Watu wa R&B kuna watu wanaimba vizuri hapo kabisa. Kwa marapa, lakini hapa sijaona. Hawapo kabisa. Pombe tu zimekaa. Siwaelewi.
Kweli. Miaka mitatu baadaye unajiona wapi mwanangu kuna muziki wako?
Najiona mbali sana. Najiona mbali.
Unahitaji watu wanatakiwa kufanya nini kukufikisha mbali?
Watu wanatakiwa kuwekeza tu kwenye kipaji changu. Maana kuna watu ambao hawaja sijui, yani sijui nisemeje, lakini hawajanielewa au hawajajua kipaji gani nilichonacho mimi, yani ni uwezo gani.
Okay.
Lakini uwezo nao, kipaji kipo hakiwezi kupotea sababu hichi nimezaliwa nacho.
Okay.
Yeah.
Kuna watu ambao Mara nyingi wanazungumza kwamba wanahitaji support. Support yenyewe ni kuhitaji kufanya collab na msanii fulani, lakini kuna watu wameshaunganishwa na wasanii na wakafanya collab lakini bado hawakutoboa. Kwa namna yako unahisi kwamba hiyo ni njia sahihi ambayo pia inaweza kutoa wewe?
Hamna. Mimi nahitaji support ya mtu tu anishike mkono tusogeze kazi mbele.
Unafikiri
Sio kufanya collab.
yani ile
Mimi siamini kwenye collab mimi. Collab haiwezi kumtoa mtu, waga ni bahati tu. Ndio maana mtu akitoka kwa collab hawezi akadumu kwenye game yani zaidi ya mwaka mmoja, lazima atashuka tu.
Okay.
Maana alipanda kwa brand ya mtu mwingine.
Vipi?
Hivyo.
Vipi kuna usanii kuna hela?
Nyingi sana.
Ushazipata mzee?
Hamna. Unajua kwenye usanii ukitaka kupata hela inabidi uwe na hela. Hivyo hela zinatafutwa kwa hela huko kwenye usanii.
Kwa hela nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo kuna namna unafanya mziki, unahitaji hela, kisha mziki huo ndo unakusaidia unapata pesa, au sio?
Ili tupate hela. Hivyo yani.
Basi tuongezee tunzo kwanza. Kuna tunzo zako hizi hapa, umezitambulisha.
Yeah.
Kuna watu waliziaki sana wakasema kwamba hukustahili, sio wewe tu, watu wengine wanalalamika kwamba wamenyimwa vitu kama hizo. Ni namna gani nyingine ambayo tuitumie mwakani kuhakikisha kwamba tunaridhisha pande zote?
Mimi kwa upande wa rapa yoyote yule ambaye anaona kwamba hizi tunzo mimi sikustahili, naweza nikawaahidi leo mbele ya KASACO kwamba hizi tunzo naweza nikaziacha hapa.
Yeah.
Au tuache hii hapa, nichukua kwa haki kabisa. Hii hapa kama anaona ni ubishi ubishi naweza nikaiacha. Kwa yule ambaye anabisha kwamba hii tunzo sikustahili, aje hapa tuishindanie KASACO hapa.
Record award hapa.
Aje tuishindanie.
Zipigwe dakika 10 za maangamizi.
Aje tuishindanie hapa hapa.
Au sio?
Alafu tuone nani mkali, nani ataichukua. Maana mimi siogopi, ni ya kwangu na kila atakayekuja namkalisha na nitaichukua. Waje wote ambao wanabisha. Waje tu na wasubiri.
2025, 2026 kuna tuzo yako nyingine hapo?
Nahisi
Kazi zipo?
zipo, ndio nakwambia nahisi.
Zipo mezani mzee.
Nahisi kabisa.
Utapiga kazi.
Yeah.
Kwa utapiga kisingo singo tu, no collab na mtu hapa nyumbani.
Collab na mtu hapa nyumbani hapana. Mimi sidhani kama hapa nyumbani kuna collab ambayo inaweza ikanifikisha sehemu nyingine. Tukiwa tunafanya hapa tutakuwa hapa hapa tu. Sasa mimi siangalie hapo tena.
Okay.
Kama ni hapa hivi ushaona tayari.
Uhitaji kuwa mtu.
Uwezo wangu hapa ushajulikana. Tunzo hizi hapa zipo mbili. Kwa sihitaji ya tatu. Yaani nataka sasa nivuke nikachukue huko sasa.
Kwa sasa hivi wewe ni kupambana na hatima yako sasa uondoke duniani.
Mambele huko.
Umewahi kufikiria kufanya ngoma na Nyagoman Beber?
Hapana.
Kwa nini?
Mimi hata ukisikia mikato yangu tu na anavyoimba yeye.
Yes, kuna ile
Hapana, mimi simdharau, anajua kweli, lakini naona kama hawezi tu kufit kwenye ngoma zangu.
ngoma zako. Unataka ngoma za wanaume.
Yeah.
Zile kali mzee.
Sidhani kama chorus zangu mimi anaweza akanishikia nini. Yaani mimi kuna aina ya muziki ambao nautaka mimi au naupendaga sana kuimba. Simuonagi kama anaufanyaga. Yeah.
Kwa hiyo hawezi kushika kitu chochote kwenye ngoma yako.
Hawezi.
Kuna namna msanii yote ambao unaona huyu tukikaa naye tuna fit wa hapa, tofauti na wale marappers.
Kuna ambao wapo.
Yule ambao unaona kwamba tukikaa naye kuna ngoma tuna fit, msanii gani?
Kwa hapa kwetu kuna msanii fulani hivi anaitwa sijui nani yule, jina limenitoka hapa.
Jina limeruka mzee.
Nimeenda mbali.
Anayekushikia kitikio jina limeruka.
Namjua. Au kuna dogo mwingine hivi niliwahi kufanya naye anaitwa Saroboi. Sasa hivi anafanya kazi kwenye lebo nyingine huko sijui. Yule dogo anajua.
Okay.
Anajua sana. Na anaweza kufiti kwenye ngoma zangu, yaani namkubali sana. Yeah.
T kama T bado upo single, si ati?
Sana.
Lini kuoa mzee?
Mimi siwezi nikapanga. Unajua ni mambo, kuna mengine yanatokea kama emergency nini, yanakuwa kama hivyo. Kwa hiyo mimi siwezi nikajipangia kwamba lini naoa.
Kweli.
Lakini kwa sasa hivi bado sana.
Umewahi kufikiri siku moja kufungua kundi yako binafsi na vijana wako ambao unawaandaa?
Yeah, hiyo ni moja kati ya plani zangu. Yeah.
Unafikiria kuitimiza mwaka gani?
Nikipata hela.
Hela zinatoka wapi Mr. T?
Ndio bado tunajitafuta hivi.
Bado mnajitafuta au sio? Bana, kuna mtu labda angehitaji kusikiliza kidogo, una flow, sijui kama una ngoma yako unaweza kupiga kidogo, either unapiga freestyle nini, tusikilize kidogo.
Sema kwa leo japo sipo vizuri sana. Ila kuna ngoma tu ya mshikaji fulani, ngoja niwape hata kionjo kidogo.
Piga kionjo mzee, watu wakusikie.
Basi toa location, toa kodi, someka.
Wapi bata lipo, wapi loki naeleweka, na pesa nyingi mpaka natamani jiteka. Zile matoni wapo king, stone kaja Jamaica ni madore mamodo na bazida kizo. Nani anaweza piga vesi kali kahi?
Hakuna.
Mi nani anaweza piga biti kali kahi?
Yeah. Unajua anaingiaga hapo anakuwa ni Farid Kubanda FDQ naye anaingia.
Kama hivyo.
Huyo ni Mangwea au sio?
Huyo huyo.
Ngwea huyo. Ah, mwanangu mbona kama umepiga back way? Ah, kwa nini umerudi nyuma sana? Hivi imekuwaje Ngwea amekaa hapa?
Moja kati ya vesi ambazo nazikubaliki sana ni ile pale, naisikiliza kila siku.
Okay.
Yeah.
Hivi unafikiri ungezaliwa kizazi kile ungeweza kubattle na wale majamaa Ngwea kina FDQ?
Sana. Pengine hata ningewakalisha.
Kweli. Unajua vijana wa siku hizi hatutaki kutembea back way mzee. Unakuta mtu anafuatilia tu ngoma za kizazi chake, lakini majamaa walikuwa wanaandika sana. Hivi kipi ambacho kilikufurahisha kwake Ngwea?
Uandishi wake anatungo tata. Yeah, anaandika vizuri sana.
Kweli mzee. Kwa sababu kwenye ngoma hiyo nakumbuka nifuatilia interview ya Farid Kubanda akiwa safi pale, anasema kwamba alikuwa ameandika ngoma lakini Ngwea akaja akapiga freestyle pale pale.
Yeah.
Sio kama yani alikwenda sehemu akajibanza, sio kama ngoma aliandika nyumbani, alikuja pale akajibanza, akaandika akaandika akaandika, akakwenda kule aka flow. Farid Kubanda FDQ kuangalia akasema da, mshikaji huyu amekili. Ikabidi ile verse yake ya kwanza akapiga chini na yeye akaingia kule.
Hiyo ndo maana halisi ya kipaji sasa. Yaani mtu ambaye ana kipaji sio kwamba umkuta akwambie kwamba najiandaa hivi sijui na nini.
Kitu
Yaani popote ukimkuta tu kazi inafanyika tena nzuri, kali sana.
Piga kazi.
Mimi ngoma zangu nyingi ambazo zinapendwa sikuwahi kukaa chini na kuziandika. Nilienda studio wakapiga biti na nikaimba na watu wakapenda. Kama hivyo.
Da, wanangu so talented, hicho ni kiwango kikubwa sana. Una kipaji mzee.
Yeah.
Mimi mwenyewe nakubali. Kama umepiga hiyo back way ya Ngwea, ni moja kati ya ngoma ambayo pia huwa naipenda sana. Siwezi kumaliza siku sijaisikiliza, lakini ulivyo flow ali kama marehemu alipo, kuna namna anafurahi kuona kizazi kinafanya vyema, au sio?
Fresh sana.
Unafikiri marappers wengine wanatakiwa kufanya nini ili kufika mbali, kuondoka duniani?
Waache kuiga mambo ya watu wengine. Hao rappers waache kujishindanisha na watu wa R&B.
Okay.
Kila watu waimbe nyimbo zao, yani kwa namna yao. Ndio maana unaona sasa hivi muziki wa rap umeshuka nini, yani sijui nisemeje yani.
Kuna kanamna hivyo wanajilinganisha, lakini kuna zile dhana zinasema kwamba wasanii wa rapa
Lakini kama hivyo hivyo. Yaani inabidi sisi marapa tuwe tunashindana sisi kwa sisi. Sio kama rapa anakuja kushindanishwa na mtu ambaye anaimba R&B. Kivipi yani?
Inakuwa ni changamoto
Inakaaje? Sisi marapa sio wasanii ambao tunapendwaga na wanawake. Yaani tunapendwa na wale washikaji, watu ambao wanatuelewa ni hivyo.
Okay.
Sisi sio wasanii wa kila mtu.
Na hapo hapo anasema kwamba marapa ni watu ambao wanapendwa na washikaji wale ambao umezungumzia, sio mshikaji amekaa kilele mama, wanaume mzee.
Amna wanaume.
Umeona? Sasa kuna namna watu wanasema kwamba ndio maana ukiwa mwana hip hop kuna namna utulii, labda milungi unavuta vitu kaa hizo.
Ipo hivyo. Lakini mimi kwenye ushawishi yani niliukwepa. Yeah, hivyo. Sijui kama huko mbeleni nitavitumia lakini bado. Unajua kwenye kukutana na watu ndo atakubadilisha tabia.
Okay.
Sijui kama nitaenda kubadilika kwa mbele lakini sidhani na sitarajii kubadilika kuwa natumia vilevi.
Okay. Zungumzia kwanza mkoa wetu hapa, kuna namna kama watu wamepoa hivi hasa kwenye sanaa ya uimbaji. Unadhani nini kinatakiwa kufanyika hapa?
Mimi nahisi mzigo ni kwenu nyinyi watu wa media ndo mna uwezo wa kufanya kila kitu. Ya nyinyi ndo mna uwezo wa kuwapandisha watu, kuinua vipaji mbalimbali mitaani, wapi huko, uwezo mnao nyinyi. Kwa nyinyi ndo mnabidi mfanye kazi, plani ziwe nyingi, mtuinue hivyo yani.
Kwa hiyo unadhani mkoa wote kwa ujumla ni kwa sababu ya media hazijawekeza sana kuwa promoted?
Nahisi hicho. Yeah.
Ila wewe pale mwisho wa reli umepaishi sana. Kuna namna watu wanaona kuna wasanii, kuna zile chakachaka kwanza, mtu kwamba hata kama media haijakufikia kuna namna mwenyewe kwanza unaonesha bidii yako wewe. Wewe pale mwisho wa reli umepaishi sana. Kuna namna yote unaona kashikashi za wasanii kama hizo.
Hamna. Yaani wasanii sasa hivi walioteka huku kote maana mikoani kwani huko ni watu wa Singeli, yani wanaimba vurugu vurugu zao, sio wanapata watu ya.
Kwa hiyo
Lakini pale kwa njia ya kusema kwamba rapa yupo pale hayupo.
Kweli.
Hakuna.
Okay. Ni changamoto gani ambazo unazipitia sana kwenye sanaa unayoifanya uimbaji?
Mimi sina changamoto ambayo nishapitia maana sina muda mrefu sana kwenye sanaa.
Okay.
Yeah.
Familia ina support unachokifanya?
Sana. Ndio maana naendelea.
Okay.
Yeah.
Yule jinsia ya kike anafurahia unachokifanya? Hakuna namna nanuna hivi labda unakutana kutana na watu wengine?
Hichi ni kipaji changu, kwa hiyo sijui kama kuna mtu anaweza akaja na akanizuia.
Okay.
Yeah. Kama mamangu ashakubali, hakuna mtu ambaye anaweza akakataa.
Inakaa vyema. Okay.
Yeah.
Kuna kitu chochote ambacho umekiweka mezani labda ukitambulishe mbele ya mtazamaji ambaye anakutazama leo kupitia Kasaco Media tukiwa hapa kwenye chaka la wapambanaji?
Hamna.
Kuna project yote ambayo umeweka mezani labda ambayo unatarajia kuiweka out hivi soon?
Ila zipo nyingi, zipo nyingi, ila siku ya kuzitoa ndio siwezi nikaiongelea hapa.
Okay. Okay, kwa hiyo mambo bado hajakaa fit ile.
Mambo bado hayajakaa fiti. Maana sasa hivi mimi na audio nyingi kama 7 hivi zipo kwenye YouTube channel yani. Siwezi nikaposti tena audio nyingine.
Okay. Okay.
Hapa najiandaa tu nifanye video kali niweke pale.
Okay.
Yeah.
Yes, kwa kumaliza kabisa, kuna vijana ambao hawana ajira.
Yeah.
Unahisi usanii ni kimbilio jema kwao?
Hapana.
Kwa nini wakati wewe ni msanii mzee?
Kama una hela usije kwenye usanii, utaiba.
Si wanakuja kuzitafuta huko?
Huku yaani kwambia huku hela zinatafutwa na hela nyingine. Yaani hela inatafutwa na hela.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ukija huku kwamba unatumia tu kipaji chako, unaweza ukawa na kipaji kikubwa lakini ukaishia kwamba kuwa msanii wa kuandikia wasanii wakubwa.
Okay. Wasanii wengine.
Wakawa wanakuchukua tuandikie ngoma hapa hivyo na hivyo. Kwa hiyo kipaji pekee hakitoshi kumsababisha mtu akajiokoa na umaskini.
Okay.
Yeah, inabidi njia zingine zifanyike.
Kwa hivyo wale ambao walikuwa mafikirio ya kusema kwamba wana mpango wa kuingia kwenye usanii, wanawashauri wasije, ni kubaya.
Wawe na roho ngumu, waje.
Msije, ni kubaya au si?
Waje.
Waje mkutane, muwe wengi.
Yeah, waje huku tukutane.
Okay. Asante sana mwanangu Mr. T. Hii ni chaka la wapambanaji. Asante kwa kunipa muda, asante kwa kuzungumza na mimi. Naitwa Shara Update. Bana, ni mazungumzo na Mr. T kwenye chaka la wapambanaji. Tumemaliza kaa hizi, umesikia changamoto, ameshauri uje na usije. Kama unataka kuwa msanii njoo, lakini pia kwa wewe ambaye unavuta milungi, unakunywa pombe wakati unajisifu ni rappers, hizo sio sifa ambazo Mr. T anazitaka. Naitwa Shara Update, hii ni Kasaco Media. Tukutane baadaye sana. Bumba.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.